Karibu mwana Steam TV, karibu dimbani. Hii ni meza ya michezo kutoka Steam TV. Kama wewe utakuwa bado hauja subscribe channel hii, waweza kufanya hivyo kwa kubonyeza hilo neno subscribe, itakuja alama ya kengele, bonyeza hapo. Baada ya hapo itakuja neno all, bonyeza. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari umeshakuwa mwanafamilia wa Steam TV na utakuwa wa kwanza kuweza kupata taarifa na update mbalimbali ambazo zinakuwa zikirushwa kupitia channel hii ya Steam TV. Leo katika meza ya michezo kubwa zaidi ambayo limejiri ni kuhitimisha kwa mbio za Ligi Kuu Tanzania Bara NBC Premier League. Siku ya leo inakwenda kuhitimishwa katika viwanja vinane tofauti tofauti, na kama unavyofahamu mpaka sasa bingwa tayari ameshafahamika. Dar es Salaam Young Africa ameweza kutangazwa kuwa bingwa wa mara 29, na siku ya leo pale jijini Mbeya anapokwenda kucheza na Tanzania Prison atakwenda kukabidhiwa kombe lake baada ya mechi. Mechi za leo zote zitachezwa saa 9:30 zote katika viwanja vinane tofauti tofauti, ili kuepuka kupanga aina yoyote ya matokeo ama kufanya udanganyifu. Kwa mujibu wa kanuni za TFF zimeweza kuamua kuwa mechi zote siku ya leo zichezwe katika wakati mmoja. Basi kubwa zaidi naomba nikujuze mechi ambazo zitachezwa siku ya leo katika viwanja tofauti tofauti. Mechi ya Mbeya City baina ya KMC watakutana siku ya leo, Simba dhidi ya Coastal Union, Azam FC dhidi ya Polisi Tanzania, Ihefu dhidi ya Kagera Sugar, Mtibwa Sugar dhidi ya Geita Gold, Namungo dhidi ya Singida, Ruvu Shooting dhidi ya Dodoma Jiji, Tanzania Prison dhidi ya Yanga. Na ikumbukwe kuwa leo rasmi pazia la Ligi Kuu Tanzania Bara NBC Premier League linafungwa na kupigwa mechi zote 8 katika viwanja tofauti tofauti katika muda mmoja kama nilivyosema hapo awali. Mambo ambayo yanakwenda kuhanikiza siku hii ya leo ni mambo kama ifuatavyo: kushuhudia bingwa akikabidhiwa kombe siku hii ya leo, lakini pia kitu kingine ambacho kimeibua hisia kubwa sana kwa wapenzi wa soka nchini ni kutokana na mbio za kusaka kiatu cha ufungaji bora, ambapo Saidoo Ntibazonkiza siku ya mwisho aliweza kucheza na Polisi Tanzania na kufanikiwa kufunga goli 5 zilizopelekea kumpa jumla ya goli 15, ambapo akiwa anamnyapia nyapia kwa karibu zaidi Fiston Kalala Mayele wa Dar es Salaam Young Africa ambaye ameongoza kwa muda mrefu kwa jumla ya magoli 16. Kwa hiyo siku ya leo pia tunataka kwenda kushuhudia ni nani ambaye ataibuka kinara wa ufungaji bora wa NBC Premier League msimu huu wa 22-23. Hiyo mimi sijui na wewe hujui. Ngoja tusubiri dakika 90 zitatuambia nani ataibuka kuwa mfungaji kinara wa Ligi Kuu NBC Premier League. Lakini pia siku ya leo tunatamani kuweza kujua pia ni timu gani ambayo atacheza playoff na kusalia ligi kuu. Hii nayo ni siku ambayo imekuwa na kimuhemue kweli. Mimi na wewe hatujui, nafikiri wote tuweze kuungana pamoja kwa ajili ya kuweza kutazama ni nani ambaye atakwenda playoff na kusalia ligi kuu. NBC Premier League kiukweli imepanda thamani kubwa sana. Kongole kubwa sana ziende kwa wadhamini wakuu wa ligi hii NBC Bank kwa kuweza kuithaminisha ligi yetu na kuweza kupanda viwango vya hali ya juu. Ikiwemo pia msimu huu wameweza kuboresha kombe la kukabidhiwa mshindi, limekuwa ni kombe bora kwelikweli na wadau wengi wameonekana kulizungumzia katika hali ya kuweza kulifurahia. Hii ni kongole iende kwa wadhamini wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC pamoja na TFF, bodi ya ligi pamoja na wadhamini ambao wameweza kufanikisha jambo hili. Kiukweli kombe linavutia, lakini pia limeweza kuongeza thamani kubwa sana katika ligi yetu. Hapa ngoja nikakutajia zawadi ambazo zitakwenda kutolewa kwa mshindi wa kwanza mpaka wa 8. Ni mimi tu mwana Steam TV nimechagua kutaja zawadi za mshindi wa kwanza mpaka wa 8. Mshindi wa kwanza atakuwa ndio bingwa, atakabidhiwa kombe pamoja na fedha taslimu shilingi milioni 500. Mshindi wa pili atakabidhiwa shilingi milioni 250. Nafasi ya tatu atakabidhiwa shilingi milioni 225. Nafasi ya nne atakabidhiwa shilingi milioni 200. Nafasi ya tano atakabidhiwa shilingi milioni 65. Nafasi ya sita atakabidhiwa shilingi milioni 60.
Nafasi ya saba atakabidhiwa shilingi milioni 55 na nafasi ya nane atakabidhiwa shilingi milioni 50. Bila shaka zawadi hizi nono zinazidi kuweka thamani ya ligi yetu na kufanya upinzani uwe mkubwa sana ndani ya pitch. Ni mimi nasubiria kuona kabumbu likisakatwa siku ya leo. Usikae mbali na kuweza kufuatilia michezo hii minane inayochezwa katika viwanja tofauti tofauti, tuweze kushuhudia mengi ambayo tunataraji kuweza kushuhudia. Kumbuka ulikuwa nami Steven Mapunda, goalkeeper wa zamani aka Gorinyanda.